Serikali mkoani Kilimanjaro imerejesha ekari 2470 kwa wanachama wa chama cha ushirika wa Lokolova, eneo ambalo awali ililichukuliwa ili litumike kujenga soko la kimataifa na mji wa viwanda katika kijiji cha Lokolova wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro, baada ya kuonekana ushirika huo kuelekea kufilisika na kuibua mgogoro mkubwa. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaripoti kutoka Rombo mkoani Kilimanjaro.
Akizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Lokolova, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla amesema baada ya kikao cha ushauri wa mkoa kukaa na kujadili uhalali wa kuchukua maeneo hayo, walibaini kuwa hakuna haja ya kuyachukua kwa kuwa eneo litakaloendelezwa kwa sasa ni ujenzi wa soko la kimataifa.
Na nitangaze rasmi kwamba ekari 2470 tunawarejeshea nyinyi. Serikali haina ugomvi na nyinyi.
Aidha, Makalla amesema kwa kuwa wazo la ujenzi wa soko la kimataifa bado linaendelea, ushirika ulishaipatia serikali ya ekari 140 na kwamba idadi hiyo inatosha kwa matumizi ya ujenzi wa soko hilo, na kwa ekari 2470 walizobaki nazo wanaushirika ni vyema wakaendeleza shughuli zao kwa kuwa nia ya serikali ni kusaidia wananchi.
Na kwamba nia ya serikali kuwa na soko itaendelea, na kwamba ekari 140 kwangu mimi zinatosha, na ekari hizo tutazifanyia utaratibu ili ziwe chini ya halmashauri ya huku Moshi, alafu tuzitafutie hati sasa.
Awali akisoma taarifa kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla, mwenyekiti wa ushirika wa Lokolova Samuel Samu amesema baada ya ushirika kufilisika walipeleka malalamiko yao ngazi ya juu, na kwamba wakati sakata hilo likiendelea walipeleka tatizo hilo kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kupitia kamati ya ushauri wa mkoa na kutatua tatizo hilo.
Agenda ya ushirika wa Lokolova ikapelekwa kwa maamuzi katika kamati hii. Kikao cha RCC kikarejesha ekari 2470 kwa wana ushirika.
Kutoka wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe, Channel 10.